Ninaomba uweze kuinua mikono yako juu. One minute, give thanks to God, mshukuru Bwana kwa sababu yeye anaweza. Mwambie asante shujaa wa msalaba, Yesu uliyenifia msalabani. It's my prayer in Jesus, uweze kujionyesha mahali hapa. Bila wewe mimi ni mwanadamu, kazi ya udongo. Ulinitoa katikati ya wengi waliokuwa wanaonekana wako bora kuniliko na kuliko watu hao, lakini Bwana ukatuchagua, ukatupa uweza, ukatupa mamlaka. We give you praise, we give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are worthy. You are worthy, oh Lord. You are worthy. You are worthy. Ni lini utapita kwangu? Lini pita kwangu? Nataka niguze pindo lako Yesu. Lini pita kwangu? Muulize Yesu ni lini? Lini? Leo na iwe ni siku yake Yesu kutembelea maisha yako. Ninataka niguze pindo lako Yesu. Auliza. Father, in the name of Jesus Christ, mikono yetu imeinuliwa juu. Tunasema asante kwa kutupendelea. Asante kwa kutufikisha hapa kila mmoja wetu. It's my prayer and honor, God, to say thank you for what you have done. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, maana unaweza. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Naitwa Askofu Muriuki, naomba uketi. Nimeokoka, Yesu amenilinda. Sema amen. Jana, hebu nione mtu alikuwa jana, kwa sababu naweza nikaongea na kumbe nazungumzia watu tofauti. Niliwaambia huu mkutano siwezi upatia dhimu ingine, dhimu iko encounter with God, kukutana na Mungu. Na jana tukaangalia watu kadha wa kadha waliokutana na Mungu, na tukaambiana hivi mahali tusoma katika Isaia chapter 43, 43 mstari ule wa pili ambao anasema hata unapopita katikati ya maji mengi nitakuwa na wewe. So nikawaambia maji na represent ugumu katika mambo, lakini Biblia haisemi wakati unakaa, haisemi when you sleep, inasema when you pass, when you go through. Praise the Lord. Ambia mwenzako hata katika hali ya dhoruba Mungu anakuanga na wewe. While storms are there, na you are there. Unaona hii ni mawimbi na mimi niko hapa. God is still there. Somebody say amen. Inachukua tu ukutane na mtu aliye na ile roho imebeba vitu vyako. Kuna roho chafu, kuna evil spirit na kuna roho wa Mungu ambao katika Old Testament ulikuwa unasikia Biblia inaongea kina Samson na wengine, na roho wa Mungu akanijia. Unaposhukiwa na roho wa Mungu naingia ndani yako, na wewe ukubali kukaa kama neno, huo unafanyika mwana wa Mungu. Na mwana hata kama vitu si vyake 100%, anaweza akaamua kupea mtu kitu. Praise the Lord. Good example ni manabii waliokuwa katika Biblia.
Ambao Biblia inawarifaa kama anointed prophet of God. Kuna anointing na kuna anointed man of God. So the anointed man of God is not the owner of the anointing, lakini anaweza akatumia anointing kusaidia mtu aliye katika haki. Pointi yangu ni hii. Niko na mafuta ndio, lakini siwezi pendelea ndugu yangu nimpatie nyingi. Hata mke wangu siwezi mpendelea nimpe mingi. Naweza nikaamua ninamwombea, namwambia pokea yote ile nimebeba, pokea, lakini lazima kuwe na mlango wa hiyo roho kuingia. Roho huwa haipigi msitu. By the way, they are men there outside. So wana roho ya baraka, they don't struggle kupata pesa hata kwa biashara zao. Kuna mtu ukimpea ngiri moja, hiyo ngiri moja ataifanyiza kazi within a year, anakuambia ile ngiri moja nimemake profit ya 100K. Na ulimpia 100, ulimpia 1000, lakini ameimultiply, maana mikono yake imebarikiwa. Once you are cursed, mikono yako imelaniwa, mikono yako imefungwa, chochote kile unaguza huwa kinaanguka, including marriage. Ukiolewa na mtu ambaye hana baraka ya ndoa, utaacha huyo mwingine aje aolewe hivyo hivyo mpaka wakati utakutana na Mungu akudeliver, akufungue, ndio utaanza kuona unashika pesa, unaweza ukaitumia vizuri. Unaona unaoa mke mmoja, una stick to one wife. Unaona unapeleka watoto shule, wanakuletea degree instead ya kukuletea watoto wengine. Mama mmoja akawa anaita mtoto yake, mchungaji akatembelea yeye, anakuta anaita mtoto, we degree kuja hapa. Na mtoto kadogo tu. Akauliza yule Suzi, mbona uliamua kuita mtoto degree? Akaambia nituma msichana yangu aende campus. Sasa badala aniletee degree, aniletea mtoto. So ndio mtoto akawa anaitwa degree. Praise the Lord. Zingine unaona kama ni ngumu na inakulemea, hata mama yako ililemea, hata baba yako ililemea. Poverty ni roho huingia kwa mtu na inakaa. Kuna watu huja anakuambia man of God, mimi sijui ni roho gani huwa inakaa kama inaambia inajua wakati napata pesa. Wakati hakuna pesa wako na amani na mzee, wanavuna majani wakiwa wanaimba yendo wanie ewa maga eh? Nimepotea juu sijuangi hiyo wimbo sana. Walezi wasiwe wana harvest majani, unasikia weko weko, ngoja mbona ziingie kakitu kadogo, unasikia mtu wa nyang'au, hii kikombe nisema isikae hapa teke. Mzee anaenda, akishaenda anakula pesa yote. Ile siku pesa itaisha, anaachiliwa akatafute ingine, ndiye endelee kuumiza moyo wa mtu. Anatuma ka message, amtafutangi mtu. Mama naye anamuuliza, huku tuambie unatumisi? Anamwambia nawamisi sana. Sasa uko wapi? Nalalanga hapa tu, hata pesa iliisha. Si urudi nyumbani. Mzee anarudi nyumbani tena. Ikipatikana ingine, ile karoho kanainuka tena. Wameishi hivyo mpaka ile siku wanakutana na mtu wa Mungu anawafungua. Na ni wengi nimekutana na wao wakiwa hawana pesa, ni wazuri sana, wanaitana ndia. Pesa ikiingia wanaitana takataka, umbwa, hata si nani alikuweka hapa. Roho ikikaa ndani ya mtu huo inamcontrol. Roho ya Mungu naye ikiingia ndani ya mtu inamcontrol. Praise the Lord. And I don't know kwa nini, na mimi unajua nakujanga nikiwa nimejipanga. Sasa Roho wa Mungu nao utupanga, na huwa anakupanga kulingana na nani yako kwa ibada. So roho huingia ndani ya mtu, na naomba tu nisome Biblia hapa katika Romans chapter 8 verse 9. Na nitasoma Biblia Kiingereza alafu nitatafsiri. Nisikize vizuri kwa sababu naongea mambo ya roho, na leo utakutana hiyo roho ambayo itakusaidia. Because umekutana na roho ya kukuchanganya. Unajua kuna zingine mtu anaombewa na hiyo kata kata jina anaendaenda hivi. Hii roho itakutingisha na ikubadilishe. Because I don't believe roho ataingia ndani yako alikukuta na vitambaa za green, akukuta na za purple, akukuta na zingine za kuanga za malaika. Because ukikutana na mtu na kitambaa ya red, hiyo ni malaika wa vita. Ukiona mtu amerauka kwako na amefunga ya red, na sio kama ile ya mama rafiki yangu pale, yake si ya red, Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaga hiyo ni vita. Amevalia malaika Gabriel, malaika Mikael wa vita, amekuja vita. Hata kama hata akwambia tukunje ngumi, yes, spiritually ana roho, amekuja vita. Praise the Lord. Hallelujah. Now, roho ikiingia ndani ya mtu, kama ni roho ya Mungu inambadilisha, kama ni roho ya shetani inaanza kumsumbua. Kama mwingine ilisumbua kutoka Meru mpaka Embu, eti roho amemwambia atembee mpaka Embu miguu na asipande gari ya mtu. Alianza akiwa na viatu, akirudi Meru hakuwa na viatu na ni mchafu, maana roho amemwambia pia asioge. Some years back ichuka. Mwingine tu alikuwa anahubiri, wamelala na mwenzake, akasikia ameanza kusema shetani wewe, shetani wewe, na kikaachilia. Hata nikija Chuka nilikuwa naambiwa fulani alikuja akawa wazimu, fulani alikuja akawa wazimu, kwa dini moja sitataja. Mwingine hapo na yeye roho ikaingia ikamwambia nimekuchagua. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kweli roho inaweza ikaingia ndani ya mtu hapa, nawe yeye sasa anasema yeye ndio Mungu anaongeanga naye kwa church, na hakuongea na wewe tukikuja. Mimi ndio roho anaongeanga na anaomba microphone. Bwana asifiwe. Ninaona hii kanisa kuna nyoka tano. Bwana asifiwe. Ninaona hii kanisa ni mtu mmoja ameokoka. Bwana asifiwe. Ninaona kuna mtu amevaa kinyasa. Kama mwingine alikuja tukiwa na Reverend Francis kitambo, tukaniambia nimeona umefunga belt na hizi vitu hizi za msipi imekatika. Imekatika mbili. Sasa nikajua huyu roho atakuja kuonyesha kitu ya msipi imekatika. Huyo jamaa hata leo anatembeanga town, siku nyingine mkutano ya pastors, yeye akawa anasema yeye ni pastor wa Moi Girls. Tukashindwa kanisa inaitwa Moi Girls. Juzi alichanganyikiwa. Praise the Lord. Roho ikiingia ndani ya mtu inamfanyizanga mambo magumu. Mambo magumu. Praise the Lord. So ninaomba leo, wacha nisiende huko sana because of time, but naomba ukubali roho wa Mungu aingie ndani yako. Maana roho wa Mungu akiingia ndani yako, unaendanga naye kwenu, anabadilisha watu wenu. Unaenda naye kwako, anabadilisha mume wako, anabadilisha watoto wako. Lakini roho wa shetani akiingia ndani yako, unakuwa possessed with that spirit. And no way that you can be possessed with the demons and at the same time roho wa Mungu naye pia amekupossess. You cannot serve two masters at the same time. Lazima utumikie ufalme moja. Kwa hivyo ile kitu iko ni kwamba lazima uelewe watu. Kuna old prophets kwa Biblia, maybe Mungu atusaidia tutaiangalia kabla tujamalizia. Old prophets, Mungu ameongea na nabii Ayama, amemtuma akamwambia taangamiza huyo ufalme. Then old prophet akamngojea, na alikuwa ameambiwa asikule kitu wala asikunywe kitu. Nabii mzee alimutime akamtumana kwake. Ati Mungu amesema nini? Akamwambia mimi Mungu amenizungumzia na akaniambia tuende na wewe kwangu ukule chakula na ukunywe. Na kwa sababu aliona ni nabii, kumbe ameingiwa na roho ya shetani, akakubali. Walipoenda Akakula, akirudi akaliwa na simba. Na huyo nabii akasema huyo ni yule young prophet ambaye hakusikia sauti ya Mungu, na yeye ndiye amemsiridi, yeye ndiye amempotoza. Ninaongea katika jina la Yesu, hata kama uliingia hapa na kuna roho ya kishetani, iwe ni through divination, iwe ni through uchawi, na imekukalia, ikuachilie, maana hilo imechanganya KAANWA sana. Ninaongea katika umuji ya kwamba kanisa, the genuine men of God waanze ku take over for the glory of God. Roho inapoingia ndani ya mtu huwa inamgeuza. Praise the Lord. Tunapoongea about empowerment, to empower someone is to give a person the authority, the power to do something ambayo angeweza kufanya kabla hajakuwa empowered. Kwa hivyo vile uliokoka tu ni kumaliza ulikutana na Yesu na ulistahili uwe na utofauti na watu wengine, ulistahili uwe na utofauti na ile maisha uliishi huko nyuma. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati watu walikuwa wanakunywa pombe walikuwa wananunuliana, si ni kweli? Basi baada ya kuokoka hiyo pesa ilienda wapi? Yu sionangi soda zikinunulianwa sana. Ukiokoka au ukikutana na Mungu na ukatae kutii sheria zake, unakaukiana. Praise the Lord. Kinakuumania. But once you encounter with God na ukubali kutembea katika njia zake, ukubali kuwa controlled na roho wake, you belongs to him. Na anything ambayo ni ya baba yako, kwa mfano saa hii inaweza ikuwe ni tabia mbaya, mke wangu anapika ugali, mimi na watoto yangu tuko hapa, utanipea? Anasema nitakupea. Ukweli utanipea? Utanipea? Sisi tunajua tu kama mama anapika ugali lazima kila mtu afanye nini? Lazima kila mtu afanye nini? Na ikiwa mali yote, vitu nzuri dunia hii ni za Mungu, then kama sisi ni wana wa Mungu tunastahili turithi hivyo vitu. Lakini problem ni kwamba shetani alijua hataweza kukuzuia kuokoka. Alijua hata kwa ibada hata kuzuia kuingia, lakini labda nikihubiri umelala, unasikia kwenda mshalani, unaenda na hakuna kitu inatoka, unanawa mikono, unarudi. Ukirudi ile neno lilikuwa likuokoe likubadilishe, limepita. Roho ya kuwa absent to hear the word of God but present in the church, lakini you are absent. Ama unakuwa na shughuli, you are too busy doing nothing. Unasimama pale, unasimama pale, unatoka hapo unaenda pale. Yaani wewe unanga nafasi ya kukaa usikie neno. Na hata wakati watu wanafika mapema, wewe huwa ufiki uombe. Unataka ukuje saa 5 na upande direct kwa madhabahu. Praise the Lord. Tulikuwa pamoja rohoni hata kama nimechelewa kidogo, na sasa nataka niwaimbie wimbo. Sisi hatutaki kuimbiwa wimbo, kila mtu amekuja kuimbia nani? Mungu. Tusaidiane kuimbia Mungu. Yule ako na sauti kubwa, yule ana ndogo, tusaidiane tuimbie nani? Mungu. Lakini kuna wale huwa wanaimbia watu. Kuna mtu asipoambiwa, hai dada fulani uliimba vizuri. By the way, hizi vitu naongea sijaandika, naongea vitu zile Roho anataka nifanye nini? Because zinakuanga very flexible kwake. So now, if everything you are doing unaifanya ndio watu wa kupongeza, hii dunia hakuna malipo. Ikiwa ukitaka kununua kiti lazima usimamishe ibada 5 minutes. Bwana asifiwe. Nina kitu nataka kufanyia Mungu. Amen. Nina kitu wapendwa, nasikia roho yangu inaniuma nifanyie Mungu. Amen. After 5 minutes unasema nilikuwa nafikiria nitoe 100 alafu ni support tununue kiti moja. Sasa si ungekuja direct to the point, support tununue kiti. Mwingine alisema Anunue viti, lakini with one condition, ziandikwe donated by fulani. Sasa tukiona hiyo kila Sunday tukiingia tunakulipa. Unajua kuna mahali Biblia inasema ukitoa upigiwe makofi na watu. Nani anastahili kupigiwa makofi? It's okay, tunaku appreciate. Lakini usijisikie sana na makofi tusipopiga, usikie kana kwamba haujaguza moyo wa Mungu. Hata tusipojua wewe ni mbarikiwa. Somebody say amen. Wewe ni mbarikiwa. Roho ya Mafarisayo ilikuwa ukifanya kitu lazima kila mtu ajue umefanya. Now, pointi yangu iko hapa. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, na hivyo ndivyo maandiko yanasema, alafu tuendelee. Mstari ule wa 14 inasema katika Romans chapter 8 tuanzie verse 9. But you are not controlled by your sinful nature, meaning that the sinful nature, dhambi inaweza ikatawala mtu. So Biblia hapa inasema you are not controlled by your sinful nature. Hiyo ni after now umekiri Yesu, umeokoka. Sasa ukishaokoka unakuwa transformed, unageuzwa vile unavyofikiria, because if you are not transformed by being changed the way you think, ugeuzwe. Praise the Lord. Hivyo ndio maandiko yanasema Romans chapter 12 verse 2. Biblia inasema don't copy the behavior and customs of this world. Hii dunia iko na tabia zake, tunaambiwa tusiige. Praise the Lord. But let God transform you into a new person by changing the way you think. By changing the way you think. Sasa kuna mtu vile alikuwa anafikiria kabla hajaokoka, hata alipookoka anafikirianga hivyo. Kama ni matusi aliadvance, akawa sasa anatukana, lakini matusi yake ni high class. Unajua kuna matusi ingine mtu anakuambia unatembea kama Mungu alikuumba akitoka lunch. Anaambia na wewe ni mweusi kama makaa. Anasema ubwete ukadhira. Kamwali kaule kabwete kagakua. Yaani zingine tu ni malaana tu za high class. So be careful. Ni nani wanaongea kuhusu maisha yako? One day nikaenda ushago, ya auntie moja akauliza, umetuletea makanga wa town? Nikamwambia watoto yangu sio makanga. Because naelewa auntie ya mtu ako na voice. Babu yako ako na voice. Your mother, si tuliangalia hivyo jana. Their voices you cannot ignore in your town. From your village, you cannot ignore. They are people, whether they are wrong or they are right, their voices are very important. But now good thing ni kwamba unapookoka una nguvu kuliko maneno ya auntie. Neno ambalo anaongea halina haki, unaweza ukakanusa. Neno ambalo anaongea la laana, unaweza ukalikataa. Lakini lazima uwe you are connected, umeunganika na Mungu, maana ndiye anatupatia nguvu za kuresist. Jacobo, James chapter 4 verse 7 nasema kwamba basi mtiini Mungu, mpige shetani na atafanya nini? Sasa wengi watakao cast out devils. Hapa kila mtu ni prayer warrior. Anajua how to command demons, mashetani. Anaambia pack and go, lakini haziendangi. Kwa nini? Maana mamlaka gani hiyo unaniambia nao nitoke? Praise the Lord. Hallelujah. Ni kama sasa Pastor Lawrence akiwa hapa, mtu aje amwambia nimesema utoke kwa hiyo church na uende. Watu wawili tu ndio wanaweza wakamwambia, auliza ni aje huyo mtu amesema. Wa kwanza mwenye uwanja anaweza mwambie toka uende, afikirie kwa sababu ana haki, maana ndio the owner of the land. Wa pili ni Bishop Muriuki kwa sababu ni bishop wake. Tunaelewana? Nobody else. Na anajua hiyo mamlaka yote yako nayo.
Praise the Lord. And then mwenye anointing, maana hata kama niliwaletea yeye hapa na hana mafuta na hajaitwa na Mungu, hamwezi kuwa mnakuja. Mnakujaga kwa sababu yeye anatafuta Mungu. Mark chapter 1 verse 35 inasema Yesu akaamka. Na mimi naomba muwe mnakuja na mahali pa kuandika. Ile dakika tuko nayo tuweze soma Biblia zote, so ninaongea hivyo. Na naongea na naquote na nasema vile Biblia inasema. Now Biblia inasema Yesu akaamuka alfajiri na mapema. Ambia mwenzako alfajiri na mapema. Very early in the morning. Watu wakiwa wamelala. Sasa ile watu wanavuta blanketi. Oh, Mungu katupikie chai. Ah, mtongania gokira. Mama mame. Sasa ile usingizi iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Eti Yesu anaacha blanketi. Anaondoka anaenda kuomba. Alafu Simioni na ndugu yake mwingine nao wanafanya nini? Wanamfuata. Hawamfuati wakaombe. Na ndio unaona kuna maeneo watu wale ambao si waombaji hawaingiaga. So walipompata anaomba, wakamwambia watu wote wanakutafuta. Kwa nini wanamtafuta? Kwa sababu yeye anaomba. Niulizie neighbor, kama Yesu anarauka on devotion, who are you? Na unafuata nani? Wewe huwezi rauka maombi. Umemuuliza? Mwambie Yesu mwenyewe alikuwa anarauka. Anaenda pia bustanini kuomba. Kule zamani anaenda kuomba. So Yesu anaacha umati na umati inaenda kumtafuta. Pasa akakosa Mungu leo na usikose, hamwezi kuja hapa. Hamwezi. Wewe washirika huja Kingdom, huja kutafuta Mungu. Ambia mtu ukitafuta Mungu watu watakutafuta. Halo? Ukitafuta Mungu watu watakutafuta. Ukitafuta Mungu walio na pesa watakutafuta. Ukitafuta Mungu watu walio na vile vitu unahitaji watakuja. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu anaacha watu wanaenda maombi asubuhi. Sasa na ni mwana wa Mungu. Alikuwa anaenda kutafuta nini? Sasa hasha arauke maombi kufanya nini? Na yeye wanasalimiananga na bishop mkono hivi. Ha? Mwimbaji mimi ndio nasaidianga bishop wakati anaimba anashindwa wimbo. Kuna nyimbo hiyo kadhaa huwa naimba lakini sijui, najua kwanza. Wakinigomea nimepotea. Haleluya. Na wanajuanga tu. Inaanza wimbo inafika mahali na nyamaza, na wafanyia hivi. Wanaendelea. Sasa kama bishop hajui wimbo na mimi ndio namsaidia, kwa nini niombe? Mwingine mimi waniambia mimi nikitoa dhabihu ninaamini nimeomba. Kuna dhabihu na kuna maombi. Mnanisikiza wapendwa? Kuna dhabihu na kuna maombi. So Biblia inasema hivi, but you are not controlled by your sinful nature. You are controlled by the Spirit if you have the Spirit of God living in you. Kwa hivyo you are controlled by the Spirit of God. Unaongozwa na Roho wa Mungu kama anaishi ndani yako. Kwa hivyo huwezi kuwa wewe uko na roho ya shetani lakini unataka uhudumie watu na roho ya Mungu. Haiwezekani. Na roho wa Mungu hutafutwa kwa njia nyingi. Praise the Lord. Hallelujah. You know, let me tell you one thing. Kama kuna mahali huwezi kuwa mjanja ni kwa ibada, ni kwa kanisa. Watu wengi ni wajanja mpaka siku hizi. Hey. Ni wajanja, lakini unajua sisi ni wajanja kuwaliko. Tulikuwa wajanja kuliko nyinyi. Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wakora kuliko nyinyi, Yesu ni Bwana. Si kuna mwimbaji aliimba hiyo? Leo hii utakuta mtu mpaka anadanganya roho wa Mungu hivi. Anachukua, ni wakati wa kutoa sadaka, unaona watu wote wanaenda wapi? Kwa simu. Unasikia vile wanacheka, ndio wanajua vile wanafanyaga. Na ikisemekana tuombee sasa, hata wale wametoa kwa simu, simu zinainuliwa juu. Enda kwa bibi, hakuna. Ambia mtu pastor huwa wanajua. Huwa anajua ndio. Ukiangalia simu watu 20, hata kama ni 50-50, hiyo si nyingine. Hakuna. Na unajua uzuri wa bibi inatoaga mpaka jina. Unaangalia mtu pale aliangalia simu akafanya hivi. Yaani you are lying to the spirit of God. Sijui kama umeisoma habari ya Anania na Safira mkeo katika Matendo ya Mitume 5. Eti Anania wamekubaliana na Mungu. Unajua, let me tell you. Ukiona Pastor Lawrence mahali hapa, ukose kuona Mungu ndani yake, utakuwa hata ukitoa 50 na kuuma. Unasikia pe. Kwa sababu kwanza utoe ngiri tai na hiyo sani inafuata uone amevaa kiatu mpya, unajua ile ngiri yangu ndio hiyo. Na wewe ulipofanya kazi ukalipwa mshahara, kuna mtu alikupangia vile utafanya? Mbona siku hizi mnatusukuma hivi? Yaani ile unataka inakuuma. Let me tell you, huyu Anania alipouza shamba na yeye mwenyewe alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba kuna sehemu atapeleka kwa nyumba ya Mungu. Eti baada ya kupata pesa, ambia mwenzako ukipata pesa ndio tutakujua. Hata wale wazee uko hapa, wanaume mpo, utajua umeoa mke ile siku ataomoka, ile siku atapata pesa, ndio utajua kama ni mke mnyenyekevu. Saa ingine atanyenyekea kwa sababu anataka hiyo 500 yako utoe umpatie. Ukipiga kona anasema kama sio pesa tu yako siwezi kaa hapa. Ile siku itaingia, hey, sura inabadilika. Ukitaka kujua huyo mume ni mume wako, ngoja Mungu amuinue atoke kwa umaskini awe na pesa. Ndio utaanza kusema mke wangu ni mzuri sana, lakini najua siwezi kubali akae kwa kazi sana, maana hajui kuongea Kizungu, hajui hii, hajui hii. Lakini wakati mlikuwa chini alikuwa anaongea hiyo Kikuyu, si aongee umtafsirie. Lakini kwa sababu ya pride na kitu ile watu huwa hawajui ni kwamba any business ambayo imeanzishwa na mke na mume, unaweza ukute mama ndiye ako na mkono wa baraka, akiondoka kila kitu inamfuata. Hapo kuna mtu amedate na inakaa hata watu wanaweza, kwani hiyo mali ilikuwa ya majini? Si ya majini, ameacha watu hawana mkono wa baraka. Enda saloni kwa mtu ambaye mikono yake imefungwa, anakushuka nywele vizuri mpaka anakupiga kaspray, ukitoka unanukia hapo, eh? Au kalemon au kitu kingine. Halafu ukifika nyumbani unafanya hivi, unauliza mzee, niko aje? Anakwambia ondoa ujinga hapa. Na wewe ulikuwa unaona kabisa uko sawa. Unaambia sasa baba fulani, si nimekuuliza, nakwambia hiyo hiyo mapepo unaendea huko, unashindwa mapepo wapi? Yeye anaangalia kichwa anaona manyoka tu. Yeye anaangalia kichwa tu anaona sura ya monkey. Maana umeshukwa nywele na mtu mikono imelaaniwa. Mimi nishaiambiwa na mtu mmoja, na ako hapa, sitamtaja jina, akaniambia make sure usipandiwe na fulani. Nilikuwa nalima lima season iliyopita ndio sikulima, lakini nataka kuanza kulima tena. So akaniambia make sure huyo mama usimpe kazi ya kupanda. Sasa akaniambia hana mkono wa mbegu, akikupandia haitamea na hata ikimea utavuna. Mimi ni mtu wa kuamini, maana imani huja kwa kusikia, sio kusoma. Faith comes by hearing. Knowledge huja kwa kusoma vitabu. Nikaamini na sikumpea kazi, na nilivuna vizuri sana na nikapata pesa. In fact watu walikuwa wanakuja kuangalia hiyo shamba vile ilikuwa imejipanga, Round 2 nikaambia bro moja anaitwa Julius, wewe sasa mimi nasikia sina neema juu ya mjengo na unajua kulima ni commitment, utaenda kuangalia wafanyikazi, utaenda kufanya hii. Nikaambia wewe lima, hata hiyo yangu nimekupatia. My friend akaita ule mama. Hakuvuna shamba, tulikuwa tunavuna baadhi nyingi, yeye sijui kama hata moja ilijaa. Alienda hasara, na hii season hata aliachilia, akasema, akaniambia silimi. Kwa nini? Alivunjwa moyo na mtu juu hakujua. Na nilikuwa nilimgusia tu nikamwambia, lakini niliambiwa fulani usimpe kazi, na yeye akakuja akaongea na yeye akampa kazi. Saa ingine ni vizuri uangalie nani hata unapea kazi. Kuna mengi ukiajiri kwako hata kuwa na shughuli na mzee yako, lakini within 1 month, kila jioni kisirani, maana ana roho, the presence yake ya kisirani imeingia. Unakuta within a week hakuna birika iko na mkono, kwa sababu mikono yake imelaaniwa. Anashika sahani, I'm sorry. Siku si nyingi, kuna moja tu mahali kwa nyumba ya mtu fulani, sitakwambia ni nani ili usije ukaanza ku meditate, lakini ni mahali mimi nina ushahidi. Kila siku, I'm sorry ma, I'm sorry ma, I'm sorry ma, that was, I'm sorry ma. Hey, nikanunua nunua vitu, nikasaidia yeye kununua nunua vitu, maana ni mtu wa karibu sana na mimi. Nikamwambia sasa hii imekuwa too much. I'm sorry ma, I'm sorry ma, I'm sorry ma, I'm sorry ma. Sasa hii, na unajua naye deliverance lazima mtu akubali ako na shida. Akisingizia ni bahati mbaya, inakuwa ni bahati mbaya. Lakini akiona ako na problem, anaweza akafunguliwa. Ndio nilisema anointing hainanga favorism. Unaweza ukute ndugu yako ako na shida na umsaidie. That's why ustahili kuangalia mchungaji, uangalie useme sasa kama ako na mafuta, mbona ndugu yake amevaa tai? Kunaye hata ukampia kiatu asubuhi, jioni hana. Ambia mwenzako usipime mpako mafuta na watu wao. Mwambie usinipime na my brothers. Lakini wakifika mahali wa Daudi walifika wakaamini Mungu wa Daudi anawasaidia. Kwetu wale waliamini Mungu wangu wako tofauti na wale hawakumwamini mapema. Although sasa kila mtu amemwamini, lakini sasa wale walichelewa kumwamini wako mbali na wale walimwamini mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaachilia baraka kwa mikono yenu. Nasema naachilia baraka kwa mikono yenu. Unajua inapoingia hiyo baraka, uko kwa ujumbe wa kuencounter with God. Praise the Lord. Hallelujah. Tuendelee na kusoma hapo tulikuwa tunasoma. Na Roho Mtakatifu asante, maana najua hii inaenta, inaingia kwa sababu hii ni sura yake hii tu nataka tusome. You are controlled by the Spirit if you have the Spirit of God living in you. Hapa ni wangapi wako na Roho wa Mungu ndani yao? Sitaki uinue mkono. Unajua huwezi nyongwa na Roho wa Mungu ako ndani. Wanaweza wakajaribu uone wanataka kunyonga, lakini useme in Jesus name, uone kimelipuka. Hauwezi finyiliwa na mashaitani uanze kuita mama yako kwa ndoto. Unajaribu kunyosha mkono uamshe mama yako, aamki. And at the same time you are carrying Jesus. Yes. Unyongwe na ako ndani yako. Ambia mwenzako that is impossible. Mwongee hiyo kizungu kidogo, mwambie hiyo ni impossible. Now, ndio Yesu akutetee, lazima umkubali. Unajua Roho Mtakatifu upitia. Ufanya nini? Upitia. Roho Mtakatifu upitia. Anaweza aguze mpaka mlevi aliye kama mpaka makamazi itoke, lakini haimalizi mlevi ameokoka. Ni anataka mlevi asikie nguvu za Mungu. Ambia mwenzako kutetemeka mikono, kuanguka, haimaanishi umejazwa na Roho wa Mungu. Anapitia. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, hutasukumwa kuomba, hutasukumwa kufunga na kuomba.
Do you know kwa hii church roho ya shetani inaweza ikaingia ndani ya mtu na amua anakuwekea sumu. Hata wewe pastor. Siku moja nilienda kuhubiri kwa mahali Pastor Kimu alikuwa anahubiri, huyu anajua hiyo ushuhuda. Dada moja alikuwa amepewa sumu na mchawi aje aweke kwa tanki ya maji ili watu wakikunywa wakufe. Ilikuwa Praise the Lord. That's why lazima uwe very careful. Ukipewa responsibility ya kwamba wewe ndio unapika chakula ya kuliwa kwa ibada kama hii, kalisha. Na hata mtu akwambia acha nikuwekee kachumvi, mwambie hii ni mimi. Because unaweza kukuta pasta anapanda kwa madhabahu, ndio huyo anakimbia msharati, amesharogwa. Distraction. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uchawi ya makombora hiyo ni powerless, lakini ile ya kukula. Niliwahi enda kuhubiri mahali pia, wale ninaoombea kwa madhabahu, sijui kama wapasta Mlevi tulikuwa na wewe hiyo mkutano ulikuwa eh? Wale wanatupikia eh? Ukisema fire, hawa ndio wanaimba fililinda, wanawaambia Mulio kitu takuua wewe, na huyo ndio unakuta anakatakata kitunguu akupikie. Sijui kama huko mnakuanga very sensitive when it comes ni kukula. Hata wewe si kila mahali unastahili kula, hata sio sherehe zote unastahili kukula. Lazima ujue sherehe ni gani. By the way, sijuzi ndugu zetu walikuwa na sherehe. Ni makosa uendee nyama yao, ni makosa uendee pilau yao. Sio kama tunaelewana? Because chakula cha miungu. Sio ni aje mnataka kuniprovoke sasa niongee. Hebu nikusomee mstari hapa. Nitakusomea na lugha utaelewa. Hata nikamalizia hapo, already kuna mtu nimesaidia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikamalizia hapo, kuna mtu nimesaidia. Numbers chapter 25. Anayekulisha ana nguvu ya kucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimeona mmoja ameni-invite kwa group ya kuingia kwa zile nyimbo tulikuwa tunapiga. Mimi niingie kwa group ya mbele. Sijaiona mtu amepiga mbele akakuwa tajiri. Nionyeshe. Ni kama bouncer, sijaiona bouncer milionea. Unless yule bouncer ni bouncer lakini atumia nini? Kutoka asubuhi wanaume wakifanya kazi, wewe unainua vyuma hapo ni hivi. Utakuwa unapata kazi wakati wa kampeni ya kulinda wanaume wenzako. Lakini miaka hiyo ingine ni utamaka. Sasa hivi bouncer hazina kazi kwa sababu sasa hakuna mtu anaomba kiti. Ngoja uone. Wakati wa siasa tukianza uchaguzi ikitangazwa, utakuwa unakuta yule anataka kiti ya MP hapo anakuja na mabaunza kama tano. Wana protect. Niende nyumbani na 500 au ngiri. Hiyo story ikiisha ni hivyo. Nakaanga kwa milango ya ma restaurants na mahoteli kutoa yule mlevi ana misbehave. Hiyo sijaiona mtu milionea na hiyo. Numbers 25 verse 1. Basi Israeli akakaa Sitim, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Wakaanza kufanya nini? Kuzini. Haustahili uoe mtu ambaye hana imani na Mungu wako. Marry a person who matches your faith. Vijana mnasikia? Hii tabia unakutana na mtu asubuhi, jioni mmeoana, hata hujui kwao, haujui ni wa kutoka wapi. Ndoa haikui hivyo. Mwenye ndoa, ndoa ni kitu, ni process. Nikujue unijue, nikupeleke kwetu, nipeleke kwetu, nijue mahali unatoka. Kuna wamama wengi nikutana nao namuuliza, hey, huyu mtoto baba yake wapi? Anakwambia ni Mkisii tu, tulikutana town na maneno ikawa hivyo. No wonder unaona watoto wanachukulia wamama panga, na hiyo pia ni laana. Anaambia utanionyesha mzae. Mama Anamwambia huyo mzaa hata mimi sijui ako wapi. Huyo mtoto anakuangalia sasa ni mjinga au nini? Yaani hajui fadhe yako wapi. Na ni kweli hajui, maana walionana asubuhi saa 8 wameoana. Eh? Lord have mercy. Tuhurumie Bwana, maana tumefanya ndoa ikawa kitu ya kudharauliwa. Yaani mmeonana mtu kwa social media, mmepangana mkutane Nairobi. Na unachukua tikiti yako, unaingia matatu Kenserwa pale, unaduda Nairobi. Mkutane kwa inaitwa Airbnb ama inaitwaje? Si mniambie. Hizo turumu watu wananyongewa tunaitwaje? Yeah? Si mniambieni jameni. Unajua huwezi weka kila kitu kwa akili. Hiyo majenzi wanaijua. Inaitwaje hizo room? Air? Iko hewani huko ama unajua sielewi. Yeah? Yaani unatoka hapa unapelekwa mahali, unapitizwa kwa tu corridor. Huyu jamaa ni kwa social media mmeonania na yeye. Na unasikia kidney za watu zinauzwa. Unasikia mikono ya watu ina bei. Alafu wewe unajifanya tu blind, unafuatana na mtu. Unaenda na kuambia toa simu, withdraw pesa yote. Anachukua, kwambia ATM, weka PIN number, unaachwa na wenzake. Hata wanaweza wakubebe mpaka tu kwa banki, ubaki kwa gari. Waambiwe ikikataa, wanatoa, wanarudi, wanakupikia mpaka nyama. Wanangojea baada ya siku moja tena, juu imefika mahali huwezi withdraw, unaenda tena, unakung'utwa yote. Kwa nini? In the name of marriage. Marry a person who matches your faith. Kwa nini nasema hivi? Solomon alikuwa anointed. Ni mtu Mungu alikuwa anamtokezea. Lakini ukiangalia First King chapter 11, eti anaoa mpaka binti ya Farao. Verse 1 anasema he married daughter of Pharaoh among others. Yaani wewe unaoa, unaamini utaoa binti ya mchawi ndiye asikuroge au? Because kuna watu huwa wana argue that unajua kama vile alioa from pagans ndiye aliishi kwa amani, hakupigana na watu wote. Lakini na yeye alipoteza upako. Si afadhali niishi kwa vita na watu lakini niko na Mungu. Haleluya. Sasa Suleiman akarudi pia verse 7 katika hiyo chapter 11 akajengea hawa wake zake madhabahu mahali pameinuka, akamkasiriza Mungu. Because wa kwanza aliyejengewa alikuwa aitwa Kemosh. Kemosh ni Mungu ambaye alikuwa anapewa watoto firstborn, ungempea ungeshinda. Na kuna mfalme mmoja alimpeana. Huyo mfalme alipoona ameshindwa vita, akaenda tena ameshindwa, alichukua firstborn wake ambaye angetawala mahali pake, akamtoa sadaka kwa ukuta kwa Kemosh. Wana wa Israeli wakatoroka. Ambia mwenzako ni vizuri kutoa sadaka. Ninaamini hata wana wa Israeli kama wangetolea Mungu wao sadaka, hata wao Kemosh na watu wake wangetoroka. Lakini yeye wao walitoa sadaka ya unga tu na wakarelax. Na walipotoa ilifanya miujiza because waliangalia wakaona maji nakaa kama damu asubuhi, wakajua sasa kimeumana. Wakajua kimeumana. Alafu wakaenda wakanyorozwa. Sasa mfalme alipoona ameshindwa, alichukua ile sadaka. Nina imani huyu mfalme alikuwa amesema siwezi peana huyu mtoto, wacha Kemoshi akae. Lakini juu hakuwa na Mungu wa kufanyia ibada, akaamua wacha nipee Kemoshi, na yeye akaweza kushinda vita. Akarudi pia akajengea Moleki, Mungu wa Moab, akajengea pia wasichana wale alikuwa ameoa huko, akajengea. Hebu imagine kama maana alikuwa wale tunajua, pia mwenzako wale tunajua. Unajua hapo unaweza ukakuta hapa kuna mtu tunajua ako na mke mmoja lakini ana wengine wangapi? Watatu. Siku hizi tunaambiana wanaume, ile siku utakufa ndio utajua kama ulikuwa genuine. Hivi wewe kuna mwanaume tu kabla hajawekwa kwa jeneza Unaona kasorolika kanachomokea pale, kengine pale, hata mimi ni bwana yangu. Umeishi ukiwatisha, naambia ukijaribu. Unaona hapa unamwonyeza pistol, unaambia ukija, if you dare I'll kill you. Kuna siku tutajua tu, kuna siku utakuwa na uwezo wa hiyo pistol. Sasa hapo ndio katatokea hapo na hadi baki ko ko ko. Kaseme hata mimi ni mke wake, ninaomba kabla hii kitu ijaendelea, kwanza twende kotini nijue haki yangu. Na akienda kotini atasikizwa, atafunga kama ako na certificate, because wako nazo, wanaenda kwa DC na mtu anapewa. Sasa Kemoshi na miungu yao wengine hatuwezi jua juu huyu jamaa alikuwa na 700 wanawake na masuria 300. Kwa hivyo sasa hatuwezi jua kama alijengea hao madhabahu wote na wale hatukuwa tunajua nao, because hapo ndiye alishikana nao. Sijui kama ushaisikia siku hizi kuna wale watu wa Freemason huwa wanaji wanasema kwamba wao walitoa ujuzi wa ujenzi, because ni maarchitect, ni masons. Wanasema walitoa kwa Suleiman. Sasa nakueleza hivi, ile gift Mungu amekupatia ukibackslide, yeah? Si kuna watu wanaimbanga mugithi mugithi kule disco. Wewe unakumbuka tukiwa pale kuna mugithi ilikuwa inawekwa pale Kimwa, wanaleta waimbaji mpaka wanaimba, inatusumbua. Yaani hawangesikiza, wewe ulikuwa unacheza keyboard na sisi tunaimba, lakini hawangesikiza hiyo yetu. Masikio unajua inapendaga the best, inasikiza hiyo iko huko. Unakuta kamechapa mugithi. Ile gift Mungu amekupea, usiposimamia kwa Mungu vizuri, itatumika huko kwingine. Kuna mtu amepewa sura nzuri, hiyo beauty ndiyo inatumia kutisha. Shetani amekushika, alafu anakwambia vua nguo, acha huku uko nje, alafu na huku baki na kabaika, alafu jipose, unajipose. Your beauty ile Mungu amekupatia, at least chochote kile Mungu amekupatia, anajua alikupatia isaidie nani. Tunaelewana? Eh? Sasa wewe unaamua shetani aitumie kufanya watu wavunje nyumba zao. Mama amelala, anaamka, anakuta mzee ako hapo tu kwako kama mtu kalipewa sura, lakini kamejiweka kwa TikTok akiwa naked. Wapi? Hata anakabusu na hajaibusu mke wake, maana kana mapepo, shetani amekatengeneza. Yeah? Wengine wanaenda hapo kufanya masturbation. Kwa nini? Anaangalia, anaangalia, ha? Shetani anashika mwimbaji. Tuko na hata wengi walianza kuimba nyimbo za Injili, lakini leo hii unakuta mtu anaweka kitrauza wapi, alafu ni hapa he, he, anakusikia anasema nini? Kwa sababu gani? Ile kipawa alikuwa amepewa. So hivyo ndio Sulemani alifanya, walikuja wakasoma kutokana na yeye, because your gift, ile talent uko nayo, unaweza ukatrain wengine wakafanya kama wewe. Leo hii mzee, ukipewa mtu ambaye hajui kuwekelea mawe, ukae naye 1 year, 2 years, utakuwa umemtangaza kuwa huyu ni fundi, anaweza akajenga. Praise the Lord. That's why tunapatana na watu ambao si wachungaji, hawajielewi, wanatupenda, tunakaa na wao, tunawatrain na wanajua kuhubiri. Unaelewa? Kwa hivyo huabudu shetani huo hukutokana na Mungu, kwa sababu Sulemani alikuwa mtu wa Mungu, walikosana na Mungu. In fact ukianzia verse 7 kuteremka inasema, na kwa sababu hiyo Mungu akamuacha Sulemani. Mungu akamuondokea. Sasa Mungu akikuondokea ni kumaanisha shetani na yeye anaingia. Mungu na shetani huwa wanakutana hivi, hawezi kaa pamoja. Because hata mbinguni walishindwa kukaa, mmoja akakuja, mwingine akabaki, alafu akamfuata huku sasa kupitia the second Adam. Maana wa kwanza shetani alikuja naye akamshawishi. Distractions ziko. Now, nina vitu nyingi nimeongea na sijamaliza. Kuna ile nilikuzungumzia mambo na Ukiona mtumishi wa Mungu na uone Mungu ndani yake unabarikiwa. Because Anania tuliona ya kwamba yeye alipokuja kwa Mungu alidanganya nani? Mungu. Paul Peter anamuuliza Anania, mbona hukuona ni vibaya kukubaliana na shetani kudanganya roho wa Mungu? Hakuwa ameweka nadhiri kwa Peter. Zile nadhiri huwa mnaweka hapa, mnawekeanga Mungu. So usipotimiza ni kumaanisha umedanganya nani? Mungu. Na hiyo ndio iliua mzee. Bibi naye akaja 3 hours later. Wamama wacheni kuchelewa kwa church. Because hata leo unaweza kukuta mzee amefika mapema au mama, lakini mama anakuja saa 3 hours later. Naye mama akaingia, akaulizwa. Akasema yeye hiyo ndio tuliuza. Na yeye akaanguka na yeye akazikwa. Story ikaisha hivyo. Hiyo ni lesson ya kwamba anything you do in the church ifanye kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Sulemani nimekwambia vile alifanya. Sasa turudi hapo kidogo. Katika Numbers chapter 25, sasa walipokaa Sitim walizini pamoja na wanawake wa Moabu. Ndio nikakwambia marry a person who matches your faith. Then Biblia inasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Unapokula chakula ambayo imetengenezwa na watu ambao wana imani ambao si ya Yesu, unakuwa mtumwa wa Mungu wao. Na usidanganywe na mtu akwambia unajua tunaabudu Mungu mmoja. Hatuwezi kuwa si tunaabudu Yesu mwingine anaabudu ng'ombe useme tunaabudu Mungu mmoja. Haleluya. Miungu ingine ni avocado. Rafiki yangu mmoja akaambiwa wewe umekula Mungu, maana amekula avocado kwa muhindi. Sasa uniambie ati Mungu wetu na avocado ni Mungu mmoja. Praise the Lord. Anayekulisha ndiye anakutawala. That's why haustahili kukaa chini ukule kuku na chipo kwa hoteli. Na unajua kabisa wewe ni mke wa mtu, wewe ni mchumba wa mtu, alafu unakula unasema kwani atajua aje? Hata asipokuwa rohoni ukila chakula yake umeingia kwa mtego. Wengine kuku za wenyewe ndio huwa zinaongea, zinakuzifanya usiwe mwenye haki mbele ya Mungu. Maana ulikula kuku ya mtu na yeye akakwambia vile anataka, ukamwambia hiyo mambo siwezi fanya. Kuna wimbo wakati ule tulikuwa tunaokoka, kuna wimbo ulikuwa unaingia because hata kama umeokoka ukiingia kwa matatu wimbo iwekwe, si utasikia tu vile inasema. Na hiyo maneno unaweza ukaidigest. Eti ilikuwa inasema eti nishike polepole, mimi ni mtu wa wenye. Hata inarudi inaulizwa kwa hiyo wimbo unaweza ukikuja haukuwa unajua wewe ni wa wenyewe, ukikula kuku huku unajua wewe ni wa wenyewe. So now it's good uwe mwenye haki na uunderstand your boundaries. Tunaelewana? Kuna maneno ukiongea leo hii, kesho unaamka ukiwa mgonjwa unauliza ni wapi shetani amenitoa. Kumbe ni ile maneno ulichangia. Mimi naweza nikuelezea ukweli. Nimewahi gongwa mara mbili wakati niliokoka. Ya kwanza nilienda kucheza mpira futa, nikawekewa na jamaa moja na mimi nikamwekea. The following day nilikuwa nasikia nimekaswa na mwili inauma, nikasunguka mpaka nikaenda chachi moja ya Redeemed, nikakaa. Yule jamaa tulikuwa tunakaa akaona vile natetemeka, akasema, "Pastor, huyu jamaa anaweza akufe, muombee." Hey. Ndio baadaye na Roho wa Mungu ananiambia kumbuka. Nikatubu. Nikaenda ingine, siku nyingine nilikuwa Mombasa. Vijana wa rika yangu wakaanza kuongea mambo ya huko nyuma na mimi nikachangia. Kuna mahali wako wanakumbuka, tukumbuze hapo ilikuwa, nikawakumbusha. Niliatakiwa. Nikaenda kuombea watu Makadara, wondi ikaingia wondi ya TV. Roho ingine ikaambia tutatoka kwa watu kuingie. Alafu nikaanza kukohoa. Nikarudi nikiwa kwa matatu, nilikuwa very disturbed. Nikasikia Roho wangu ananiambia nilikutoa kwa watu wa mataifa ukarudi kusangamana na wao. He, ndio nikatubu tena. Nikajiambia kutoka leo mimi unless kama siwezi compromise na uongo, lakini unajua Hauwezi piga kifua useme wewe ni mwenye haki 100%. Unaweza ukashirikishwa kwa dhambi za watu na hujui. Haujui. Mhubiri mmoja akashuhudia, akasema vile amebarikiwa nyumba ya room 12, sijui kabati, sijui nini, hata amepata visa. Bishop Kairu akaja akambia kama Mungu amekumbuka fulani, hata sisi atatukumbuka. That time tulikuwa kwa store mahali tulianza church Meru huko. Hey. Siku hiyo ingine anakutana na mchungaji anamjua. Akasema, hey, fulani nilisikia amebarikiwa. Akamwambia, Guy, huyo kwake hata ukienda uwekewe chai, hakuna glasi iko na mkono. Ile umaskini fulani ako nayo. Akamwambia hata kabati hazina mikono. Yaani shida. Shida. Ushaikalia sofa set. Sofa set. Haya, hiyo sofa set. Unaikalia hivi. Unasikia umekalia mbao. Au unakalia kama ingine tulikalia mahali. Wamama saa ingine ni wazuri, lakini saa ingine mama anaweza akawa hata hiyo nyumba anasema mzee akuje mapema. Hey, inanuka kama theater zile za kitambo au mochari zile za kitambo. You can imagine unakalia kiti, unakalia pupu ya mtoto, unashindwa hii pupu mtoto alipupu mapema alafu na mama anaambia karibu chunga kiti. Unakalia, ukifanya hivi anakuambia pole. Na hiyo ndio anataka mzee aingiange mapema. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata nataka kusema nini? Unajua sasa mmeanza kuharibu injili. So umeanza kuharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine unaingia hiyo nyumba unasikia mama anasema mzee hakujangi mapema. Unaingia dakika kidogo unasikia umeanza kusinizi juu ya uchafu. Eti roho, Roho anashughulikiaga wapi? Roho. Si ni kweli? Lakini si mwili. Nani alikudanganya hiyo? Tuachie hiyo juu itapita, itavuka mipaka, tutapanga semina siku fulani. Wacha tubaki kwa roho tu. Sasa hiyo tuachane na hiyo kabisa. Hiyo tuachane na hiyo, itaniingiza kwa majaribu. Lakini kuna mtu amesaidika so far. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli kwa sababu ya kukula chakula ambacho hiki chakula kilikuwa kimetolewa miungu. Tunaelewana? Kimetolewa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kweli naweza nikaingia kwa ngurupu. Na yule alikuwa ananiweka ni ndugu wa kanisa ingine hapo town. Eti niingie hiyo sasa ya kusupport mbele kacha kacha. Na nilizipiga nikalala kwa baridi na hakuna kitu ninaweza nikapata. Nikajua hii ni roho ile ilifanya Maidadi akaimba hizo nyimbo akakataa kusoma, haielewi mimi ni bishop. Unajua shetani hata tambua level yako. Hata tambua level yako. Haleluya. Anakujuanga vile tunakujua. Hata ukawa milionea na wewe ni wa Mutwiri. Si bado tunajua wewe ni kijana ya Mutwiri. Si ni kweli? Wamama leo hii hata ukijenga nyumba ya ghorofa, na wale wazee mnasumbuanaga na wamama mko hapa mnafanya kazi ngumu. Leo hii mke wangu hata akajenga nyumba ya ghorofa through pesa zake, hiyo boma itaitwa ya nani? Si ni ya Muriuki? Na wale in-laws wamebarikiwa. Unajua siku hizi kuna ujinga imeingia kwa watu. Na sijui kwa nini hii maneno kuna mtu anasema eti unasema mimi siwezi kubali kupewa kitu kwa in-laws. Wacha niwaambie kitu moja. Jacob alitajirikia wapi? Alitajirikia wapi? Shida ni utajirike alafu ufukuze msanii yao, laana itakukula tu. Hutaishi kwa amani. Kuna ndoa hata ukaolewa huwezi ishi kwa amani, maana kuna damu ya mtu pale, kuna jasho la mtu pale. Ukiwa umeoa kwa familia iko sawa, na wakwambie tunataka kukusupport uanze biashara, unaanza kusema hapana, bibi atanikalia. Sisi tulikubali kukaliwa, ndio unaona tunahubiri. Ukikataa kukaliwa huwezi jenga boma.
Kwa nini? Kuna mtu anasaidiwa. Ukikataa kukaliwa, kwa mfano, mimi sio mara moja unavaa nguo na yeye ndiye alipiga pass, ukifika kwa mlango unaambia excuse me, hiyo nguo usiende naye, rudi uvue uvae ingine. Na hiyo kuna siku utavaa na hakuna kesi. Ana demonstrate power ya utawala. Unasema sitatoa. Unajua wanaume kama kuna kitu ngumu ni kuoga na kutoa nguo. Hata wale wewe jioni hakuna anapigwa kelele hapo, huwezi panda kwa kitanda kama hujaoga. Anajifanya kichwa lakini finally ataoga tu. Kama vile Saimo anacheka vitu mbili tu, kumwambia vua hiyo nguo naoga. Kwa huwa watu na justify jasho, tunasema hata sitoki jasho. Unaambiwa utaoga. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Si kama tunaelewana. So let's give them wa exercise their authority. Kwa sababu ile mamlaka ilikuwa kwa mama yako, bado ndio iko kwa mke wako. Na ya mke wako za ni zaidi. Mimi hivi niko siku moja nimeenda nyumbani, mama ananiambia wewe vaa fulana kuna baridi. Nikaangalia ndatega gatindiri kimimeti bageta gatindiri, ndatega gatindiri. Ndawa is okay. Nikaenda nikachukua jacket nikavaa, maana ana demonstrate authority yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kweli ningeweza kusimama niambie naye Mathayo usinisumbue nikiwa tauni kwa nani, ananiambia mimi ni mtoto wake. Ukioa mke anafanyikanga mama yako. Ndio unasikia siku hizi watu wanawaita madhi, lakini ni makosa. Ukiwa nyumbani mahali mama yako yuko ukimuita madhi utakuwa umeanza kuleta conflict. Muite ndia, muite wife, muite mama fulani. Mkikuwa nyumbani pale kwako peke yako na watoto unaweza mwambie madhi, mama watoto. Lakini mahali mama yako yuko unasimama unasema nataka kuintroduce mama sasa, mama simama, na wamekaa vile mwalimu amekaa na huyo mwingine hapo. Nataka kuintroduce, wanaanza ile conflict of power reality. Sasa unakuta wote wana ndio moja na slow down kidogo, inaleta vita. Ukiingia environment ya wazazi, elewa dadi kwa hiyo boma ni moja. Huyu anakumbuka kuna siku alikuwa anafanyia my brokers fulani na mjomba akawa ako pale. Sasa mjomba anataka kunionyesha, unajua sasa wewe ndio unastahili uwe baba ya watoto, maana kama sio wewe umewasaidia. Angekuwa hapo, nikamwambia sasa nitakuwaje baba kwa territory ya mwingine? Si ulisikia nikimuuliza? Nikamwambia with all due respect my yako, ninakuheshimu, lakini hii boma ina mwenyewe. Unataka niingie kwa vita? Wacha nilee wangu niwe their father 100%. Ambia mwenzako elewa boundaries. Ukijua your boundaries vita ingine itaisha, lakini usipoelewa boundaries, yeah? Unalazimiza mtoto awe polisi na yeye anakwambia madhe, mimi ya polisi sisikii. Wewe unamwambia lazima utakuwa. Wengine hata walilazimiwa kwenda theology na hawana calling. Hiyo nataka uwe mhubiri kama Pastor Muriuki. Na uelewi zingine ni calling, kuhubiri ni calling. Hallelujah. Kuwa mwalimu si watu wote. And good example, enda uangalie ama uulize mwalimu wako, umuulize shule yao CBC ile beginners, umuulize ni walimu wa wanaume wangapi wako huko beginners. Na alafu ambie mwanaume akaimbe hiyo. Hakuna wanaume wako huko, wako huku mahali wana exercise authority. Lakini huku hao wanajisusuria. Utawakuta na wadada ndio wanawapeleka, wanawafundisha mtu anafanyanga hivi, anafanya hivi. Because wengine mnawapelekea hata kukua juu kujitoa. Mwalimu ndiye atafundisha. Mwanaume sasa upelekee mjenzi kama huyu amemaliza shule, atakuangalia hivi aseme hiyo sio calling yangu. It is true. Some callings zina wenyewe. Hallelujah. Sasa unakuta mzazi amesukuma mtoto, lazima ufanye hii, lazima ufanye hii. Unajua anko yako ni accountant yuko Nairobi, atakutafutia kazi. Nani alikwambia ukiwa accountant kazi ni rahisi kutafutiana? Ukimaliza na yeye ameretire.
Unagonga maana tumaini ilikuwa wapi? Wacha kila mtu afuate mwito wake. Hata kama anasikia yeye ni DJ, mwache awe DJ. Kutu, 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 tum, tum, tu, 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 tu. Mwache tu. Bora mwambie tumia kipawa chako kumtukuza Mungu. Unajua siku hizi hatuna DJ God fearing wengi, manake tuliamini pia hiyo ni kazi ya wale watu wako na rasta. Ukiwa DJ hiyo lazima ukuwe na rasta, ndio watu waliamini hivyo. Lakini unaweza ukawa DJ na usiwe na rasta. Na ukienda vianzo ya mzuri unaimba. Lakini leo unakuta tumemaliza kufunga harusi tukienda kwa ground. Maana DJ ni wa kule kwingine, my friend. Tulienda moja na ule dada alipeleka mahali fulani sitataja, ikawa tunang'ang'ana na DJ kumwambia tuwekee wimbo ya ina. Unajua hata kama hitaji Yesu, kuna nyimbo ambazo zimeimbwa na watu wazuri, inapeana mawaidha kwa ndoa ama vitu kama hizo. My friend, zile nyimbo alikuwa anatuwekea. Ha? Hizi zingine za watizeni wako hapa, sitataja zile wanaimbanga, mnazijua. Mpaka unasikia uzibe masikio. Ni kama sasa kuniita Bishop leo ukikuja tukuwekee wimbo, alafu niwekee Kanongo. Unajua Kanongo Kijagoni. Sasa mimi nitaweza kuimba hiyo kweli? Yaani unakuta tunahitaji DJ pia ambaye wameokoka. Anaelewa kuzipanga hizo nyimbo. Wamama wanaimba mpaka wanasweat. Sio kama tunaelewana. Unaona hii kinanda? Kuna mtu unaweza ukaachia hiyo gita ukitoka tu ajue hakuna mtu ako karibu. Utakuta ameweka katibui yenyewe. Unasikia hiyo rhythm ni ya kule. Ambia mwenzako tuokoke. Aha. Na ni vizuri. Dada moja hapa osi ingine sitataja ni nasi. Mgonjwa akatapika osi. Akamgonga. Kwa nini? Kwa nini umetapika? Au sasa mgonjwa anachaguaga mahali atatapikia. Hata kuala usi unaala tu kama tumbo ni mbaya. Umekalia kitu unakuta imepita. Si unajua kama kipindupindu hiyo inapitanga kama hata ukiwekwa kwa hiyo bedi inapita. Si ni kweli? Wengine hamuijui vile hiyo ugonjwa ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana. Ni Mungu alitusaidia miaka ya huko nyuma. I remember kuna wakati a family member wa familia ya babu mmoja akashikwa nayo, akakimbizwa usiku, walikuwa wanakujiwa. So wakaulizwa kuna mwingine wa familia yenu ako area hapa? Akasema aha, ingine hawako, hiyo hakuna mtu hapa. Yaani walitaka si tubaki kitura, lakini ilirudi huko. Saa ingine ni vizuri kuwa genuine. Be a genuine person. Usitake kufanyia watu wengine mabaya. Kuna mama moja hii kaunti hii ya Tharaka Nithi akaendea sumu akanunua ndiye aje uwe watu mtoto wa mke mwenza. Akanunua akaweka huku kwa bra. Huku kunaingiaga vitu nyingi hata pesa. Akaweka huku. So the more ana sweat, na alikuwa ameweka kwa ile tu ni ya sukari ya kitambo, the more ana sweat, ikasweat, ikasweat, akakuja akatoa akaficha kadawa yake kamtoto akamlilia. Alikuwa na mtoto ananyonya, akachukua akakapea nyonyo, kakanyonya, akaanza kuona kamtoto kanamwangalia hivi kama kamlevi, hakumbuki. Finally akaona mara moja ndiye akaanza kupiga dui, nimeua mtoto yangu, sikuwa nimepanga kuua huyu. Akaulizwa kwani ni nini? Oh, game ikafichuka. Be a genuine believer now. Nipe dakika zako mbili nimalizie hapa Romans chapter 8. Tuliona ya kwamba you are not controlled by your sinful nature, but you are controlled by the Spirit of God. If you have the Spirit of Christ living in you. Alafu Biblia ikasema kama hauna huyo Roho wa Kristo wewe si wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni je, unaona kama wewe ni wa nani? Tukifikia hapo unaona kama wewe ni wa nani? Do you know mentality Mbaya huwa inaleta vitu mbaya. Ukiwaza vitu mbaya zinakujanga. Si ni kama ndoto? Ndoto nyingi huja kwa shughuli za siku. And if you doubt me, wale wana watoto sasa ndio wameanza ku make friends. Kakilala usiku tunaweza usikia anasema, "Wewe kuja tucheze." Na kamelala. Wanani ashaisikia mtoto yake anasema kuja tucheze? Naita mwingine, inua mkono kama umesikia mtoto. Wale wazazi tuko hapa, hey, good, simama. Hata wao unasikia kuja tucheze na kamelala. Kwa sababu ni shughuli ile wameshindia siku mzima. Naye kuna mwingine huyo mama ndio nilirumia. Amelala lakini anaongea yale mambo alifanya. Matani ile alifanya mchana yote mpaka mzee anarekodi. Mwingine naye amekutana jamaa barabarani amemdanganya vile yeye ndio MD. Kumbe ni manamba. Wamelala usiku, jamaa kaota. Because unaweza ukutie pastor anasema fire na amelala. Maana ameshinda kusema nini? Fire. Na ukimuuliza akwambia alikuwa anaona niko kwa madhabahu ninachemuka. Anasema fire. So huyo dada wamelala, sikia beba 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 kayole kayole. So na aliambiwa ni MD. Chunguza mtu, jua mtu. Jua mtu. Jua mtu. Eh? Eh? So watu wakilala udemonstrate kile wamebeba. Ikiwa mawazo yako, because kuna ile tunaitaka mental bondage. Na pastor ukiniita hiyo ingine usiniite siku tatu, uniite wiki moja. Unajua sasa problem, hata alikuwa niite siku moja, hizi mbili ni mimi nilijiongeza. Because unaweza ukaacha watu wako hivi. Sasa let me tell you one thing. Mental bondage ni mtu ambaye amefungwa akili. Akili kabisa ifikiri. Mimi nimeikutana na unasikia mama anakupigia simu, "Halo, Bwana siwe pastor." Amen. Mimi nasikia sitavumilia kwa hii ndoa, hata ninakusanya mizigo yangu. Na unajua huyo mtu kabisa hana mahali anaweza akaenda. Unamuuliza sasa unaenda wapi? Hata mimi sijui naenda wapi. Kwanza anakaa anaanza kujifikiria juu akili amekuwa hana mahali pa kwenda. Tunaelewana? Mwingine unakuta kabisa ulikuwa good performer ukarudi mpaka zero. Bishop mmoja akawa, huyo bishop akawa akiwa mtoto wakasingizia kijana ya neighbor shamba boy. Ambia mtu hata ukiona mtu hana kitu usiwahi mwekelea. Uongo inaweza ikakukula. Kuna miaka hatukuwa na viatu, si ni kweli? Some of us. Wangapi walienda shule na uniform au walienda kanisa na uniform ya shule? Nyinyi mlikuwa masonko kweli? Hujaienda out na uniform? Town. Na mkikutana kwanza wanafunzi 10, watu wauliza kwani leo shule iko na tour? Mko na uniform. Kanisa unaenda na uniform ya shule. Kai. Viatu kama ungekuwa umevaa sana, ulikuwa unavaa Marina. Because I remember viatu yangu ya kwanza mzee kununulia ilikuwa ya msichana. Na mimi nilikuwa naona niko mbele sana. Na hata wanafunzi, hakuna mtu alikuwa anajua. Ilikuwa ya red hii ya kufunga hivi. Viatu ile nakumbukanga ya kwanza. Kabisa, na nikavaa, nilikuja kushikaniza after kiatu iliisha na mimi nimeanza kupata akili. Ulioko nyuma 60 years huko nyuma, ukiwauliza ulikuwa unaenda, ukifika kwa choo unatoa hiyo kinyasa ama hiyo kitu umefunga, unaangi juu ya mti. Huku unaingia na nguo. Siku nyingine tunaongea na kina former chief Kagere na kina Bishop Regine, au ulikuwa unatoa unaangi unaweka nje juu, ukiingia naye kwa choo inaweza ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka juu. Sasa mpaka mmoja akawa anatushuhudia akasema yeye alikuwa amepewa kishati na baba yake alikuwa polisi. So amekivaa na hakuna kitu. Amelala nje, mwingine amekuja msichana amekiinua. Akiamuka akajua amemuona. So ilikuwa ni shida abadilishiwe shule. So ilikuwa kubaya.
Ni ya mzungu. Watu hawakuwa wanavaa nguo. Sasa niambie, kama miaka hiyo walikuwa na discipline, leo hii watembee tauni hapa bila nguo, ha? Kuna biashara wanaume watafanya kweli? Watakuwa na shida hapo kuangalia sinema wakipita, wadada nao wakiangalia sinema. Lakini miaka hiyo ulikuwa unakuta mtu anafunika hapa juu ya baridi, kakitu hapa na kengine mbele hapa, nyuma kuko hivi. Mungu saidia. Tumetoka mbali, tumetoka mbali, na ndio unaona wale wazee kiasi hangeingia nyumba ya mtoto ange karibia, ulikuwa unakuta wanapitana hivi. Hata gari huku na tusuzu nasikianga nakwambia siwezi ingia gari ya mtoto. Lakini hiyo tume break. Hata kama wazungu ni wabaya, tunasema ni wabaya, walitusaidia tukajua kuvaa. Si ni kweli? Yes. Na Mungu naye ni mzuri, ete miaka hiyo dimoni haikuwa inaua watu kama saa hii. Saa hii tu ukitoka hapo tu karate kameanza. Yozi tumejifanya tunajua sana. Ambia mwenzako you need God. Encounter with God. Nataka tu mwambie Bwana asante hata ni kwa ajili ya vile ulivyo. Si unasikia watu wametoka mbali. Hapo ukiuliza nani yule nikanywa marani, walikuwa wanatoka hapa wanaenda Tharaka kuhubiri. Miguu na umebeba ye kadhembe na umebeba chakula chako. Hey. Unakoroga unga yako unaweka kwa mbegu, ukienda huko unakunywa na unapea neighbor na yeye anakunywa na wanahubiri. Leo hii unakuta unaambia watu, jameni, tubebe viti tuende pale crusade. Unaingia church, kiti yako tu ndio unafanya hivi, natoa katisu, hiyo ingine umeachia nani aje kupanguza? Roho ya kujipenda. Praise the Lord. Hiyo ingine, kubali kusimama na kazi ya Mungu. Kubali kusimama na kazi ya Mungu.